Kuna katiba pendekezwa. Wazungumzie swala la katiba mpya kwa sasa hivi.
Yeah. Katiba mpya ni muhimu sana, na sio mara moja mimi nimesema mara nyingi, hata nikapendekeza na nikasema kwamba kuingia kwenye uchaguzi unaokuja kwa kutumia katiba hii, tume hii tulionayo ya uchaguzi, yani ni sawa na kuiweka nchi rehani maana yake. Na hakuna sababu za kwa nini yani tusifike mwisho kwenye swala la katiba, kwa sababu hatua tulipiga ilikuwa kubwa sana. Tumefanya gharama kubwa ya fedha, gharama kubwa ya muda na mambo chungu mzima, na tukafika mahala tukawa tuna ile nani ile rasimu ambayo ilifika mwisho kabisa na ikakabidhiwa. Kilichotokea pale kwa masuala tu ambayo tunaweza kusema kama ni masuala ya kisiasa tu ya watu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba ni vizuri zaidi hii swala la katiba likarejeshwa na tukapata katiba mpya kabla ya uchaguzi unaokuja mwaka 2010.
Kaangalia.
Kushiriki katika uchaguzi ni sawa sawa, lakini ni kama tunakwenda kujiweka katika mazingira ambayo ni magumu zaidi, sababu tume ndio hiyo. Na juzi imepitishwa sheria moja hii hapa, sheria ya vyama vya siasa, ambayo mimi nilikwenda kwenye tume ya katiba na bunge, nikaenda kutoa maoni kule. Niliwaeleza, mimi sikusema kwamba ifanyiwe marekebisho. Mimi nilisema sheria iondolewe kabisa. Maana ni sheria ambayo ilikuwa inaondoa kabisa ule, inaua democracy maana yake.
Isiwepo kandamizi.
Inaua kabisa democracy na ilikuwa inaua kabisa vyama vile ambavyo ni vya siasa vya upinzani. Maana mamlaka yote ilikuwa ni kama anachukuliwa. Sasa vile vyama vya siasa ni kwamba vile vyama vya siasa labda kiongozi wao ni msajili wa vyama vya siasa na kadhalika. Kwa hivyo katiba mpya ni muhimu sana kabla hata kuingia kwenye uchaguzi unaokuja mwaka 2000.
Basi asante sana, nashukuru sana mheshimiwa.